Niliposikia sauti ya Kitengela, nilikuwa mlimani, Mungu akahakikisha nataka niende Kitengela. Na kwa hivyo tarehe 6 April nikaenda nikaomba, nikaenda kanisa Kericho, nikahubiri, nikawaaga, nikakuja Kitengela. Nilizunguka for 7 days. Wale pastors nitamtuma. Ilichukua 7 days. Mungu anaweza test your faith. Nilijua ni Kitengela, nikakuja siku ya kwanza. Nilikuwa natoka Gachie, natoka huko nakuja, nikichukua shilingi 1,000 itakwisha, kwa sababu fare yangu kitambo nikuje town, alafu nitoke huko nikuje mpaka hapa, nizunguke huku. First day nilikuwa natafuta vitu nne, nilikuwa natafuta 4 things. Nilikuwa natafuta mahali ya kuweka kanisa number 1, mahali mtoto anaweza kaenda shule number 3, nilikuwa natafuta mahali naweza tukaweka crusade, na number 4 mahali naweza nikaishi. So every day I'm looking for 4 things. Ni wapi tunaweza tukaweka crusade? Ni wapi naweza nikapata pa kuweka kanisa? Ni wapi naweza nikapata nyumba? Na nyumba inaoso inakuwa shule itakuwa umbali gani? So it is not easy. Ni kitu nataka kufanya na mzigo umesukumwa wa kufanya huduma. Niko na kanisa ambayo inaendelea Kericho, nimewachia mtu. Niko na inalipwa 10,000 per month. Niko na nyumba ambayo iko Kericho inalipwa 6,000, iko na vitu zangu, iko na TV, vitanda, iko na fridge, iko na kila kitu. Nimeita mtu akae huko ndani. Nimekomboa kanyumba kengine hapa katurumu tuwili. Niko na mtoto anatakikana aende shule. Niko na, yani all that was on me. And so time was very effective. Siku moja kwangu inamaanisha. Lakini nacha nikwambie, nikazunguka, but on 20 April sikusoma, nilienda kanisa kwingine. Hiyo wiki tukaenda crusade. Na mtumishi wa Mungu akasema, kile umetafuta, zile punda umetafuta sasa zimepatikana. Nikabeba hiyo neno. And I came on a Monday 21st. The same day vile nakujaga. Nilipoingia hivi nikakuja, nilikuja nikazunguka, nilikuwa nashuka hapa pale na kuna mzee nilikuwa natafuta, nikaenda hapo sokoni. Nikiamba hapo stage nikakutana na Bishop Matipei, God bless him. Akaniambia huko hujapata? Nikamwambia, akaniambia nimefikiria kuna kiwanja nimeona, twende tuone. Alikuwa na Subaru, tukaingia, tukaenda kiwanja iko pale. Hii unaona old neighbors haikuwa na kitu. Tukaenda hapo, akaniambia hii kiwanja nimefikiria inaweza ikawekwa crusade. That was like kama saa 3:30. Akaniambia hii kiwanja inaweza wekwa crusade. Na nilipoenda hivi nikasimama mwisho kuiangalia, ni kama kufunga macho, nikaona umati wa watu. Nikasema hiyo inatosha. Nikamwambia taanza kutafuta wenye kiwanja hapa, tutaweka crusade. Nilipokuwa nikienda hivi, wale nilikuwa nafikiria wananisaidia kwa sababu ilikuwa a lot of opposition. Msiwahi shikana mikono kuomba kinyume, mtakufa ama mpate shida. Nilikuwa na watu ambao nilikuwa nafikiria tuko nao, lakini kumbe walikuwa wanakutana. Kwa hivyo watu walikuwa wameungana. Wale nafikiria tuko pamoja kwa sababu walikuwa wengi, kumbe walikuwa wamesema kama si mmoja wao basi sitakuwa. And I didn't know. Nikaenda nikamwambia tumepata mahali pa kuweka crusade. Akaniuliza wapi? Kumbe ako kinyume na sijui. Akaniambia panda kwa gari tukaone. Tukakuja barabara ilikuwa na vumbi. Alipofika hapo akaniambia watu Kitengela hawaamkagi wakienda huko, wanaamkaga wakienda huko. Pastor, tuulizage. Alikuwa na ukali, ni mama, akaniambia tuulizage. Sasa nikashindwa, mimi nimeona umati wa watu, nikamwambia itakuwa hapa. Nikienda hivi nikapigiwa simu na secretary wa Milimani, akaniambia ulileta mtoto interview, amechukuliwa. Sasa shule ni hapo mbele, nyumba imepatikana hapo, uwanja wa crusade umepatikana. Kile kimekosa ni nini? Ni mahali pa kuweka kanisa. Ule wa kwanza alinipatia habari mbaya, nikaendea mwingine, nikamwambia kuja nikakuonyeshe pahali tumepata crusade. Huyo kwa sababu alikuwa ananifuata kama mshirika ni mzuri, huyo akakubali, tukaenda. Ndio nikamwambia siturudie njia hii, tukiangalia ni wapi, ujue hii ni Monday. Saa hiyo tumefika saa 9. Sasa ni saa 9 sababu nimeenda kuchukua barua kule milimani, Nimeenda kuona room ni gani, nimechukua namba za kulipa, nimepigia mwenyewe turumu tuwili, nitalipa 3600 plus sijui 36 deposit. Sasa ni hivyo, bado napigiwa simu za Kericho, inaitwa huduma. Ikifika saa 9 na kitu, nikaleta huyo, nikamwonyesha Geoffrey, alikuwa veterinary doctor, daktari. Nilipomwonyesha akaniambia, hapo unaona kama watu wanaweza kuja. Uzuri alikuwa ni mteso, ni mtu mnyenyekevu. Akaniambia, lakini unasema hapa watu wanaweza kuja? Nikamwambia watu, Mungu aliniambia watakuja. Sikuruhusu aongee. Nikamwambia hapa. Nilipokuja hivi tukitafuta mahali, nikaona pale nje pameandikwa conference. Hapo kuna kisiagi palikuwa pameandikwa conference room. Nikaulizia hapo, nikaambiwa karumu kako hapo sijui, lakini kamewacha kufanyia hiyo kazi. Lakini na hapa ndani mimi mwenyewe nikaambiwa kuna karumu kako hapa ndani. Sasa nikaingia hivi, nikaona hako, badala ya kuona hako karumu, nilipoingia hivi kwa hii mlango, Roho wa Mungu akashuka juu yangu. Nilitembea kutoka pale, nimefuatwa na mtu na ninajiongelesha mpaka hapa. Hapa palikuwa na jiwe, hapa palikuwa ni kaunta ya bar. Pahali unaona madhabahu haya ndio palikuwa kaunta ya bar. Ili ilikuwa inaitwa Temple Village. Hapa ndio palikuwa panafanywa vitu zote mbaya. Watu walikuwa ukiiba waka wa watu wasichana unaleta hapa. Ile nyumba nimeishi miaka mingi ilikuwa inakaa mwizi. Alikuwa askari akikuja anaruka na bunduki anarukia huku. Yaani tumeitwa kubadilisha. Haleluya. Hapa unaonaga nimesimama, nilikuwa kaunta kubwa. Huku kwote kulikuwa na tubaa, huku kwote ndio nilikuta imebomolewa. Walikosana na mwenyewe akarudishiwa milioni 2 kwa sababu kuna mkosi wa imani na mtumishi wa Mungu atakuja kufanya kazi ya Mungu. Gideon, enda ubadilishe madhabahu, nikupatie madhabahu ya Mungu.